Mtoto wa kakaangu.
Ni mtoto wa kakako. Hebu tueleze kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea hivi sasa, matukio ya utekaji na mauaji. Ninyi kama familia ambao ndugu yenu sasa ni karibu mwezi sasa hayupo.
Sio mwezi, ni mwezi na siku 6 bila kukosea mpaka sasa hivi. Na tushaomba kama wapo hai watuletee. Kama wapo watuletee wakiwa wamekufa ili tuzike familia, bado tunahangaika. Naam.
Nini ambacho pengine sasa kinaendelea nyumbani kuhusiana na kipindi kama hiki?
Watu wote tuko kwenye majonzi wote. Wote kabisa.
Leo ulijitokeza hapa kwa ajili ya maandamano ama nini?
Na nilikuja kujua hitimisho la nini kinachoendelea.
Na ulichokikuta hapa Ilala kinakupa taswira gani?
Na taswira naona ni uonevu tu, kwa sababu jeshi la polisi lipo kisheria na sisi tupo kisheria. Binadamu sisi tunatakiwa kuishi. Mimi natakiwa kuishi kwa mujibu wa sheria ya nchi. Lakini jeshi la polisi linatumia nguvu kubwa sana. Nguvu ambayo haikuistahili. Naam.
Unawaambia nini polisi na serikali kwa ujumla na rais wa Tanzania?
Mimi ninachomwambia ni kwamba demokrasia ipo hivyo. Kama uwezekano wa kufuta vyama vya siasa ifutwe ili kukua huru sisi. Jeshi la polisi libaki kulinda Chama cha Mapinduzi. Naam.
Na unaweza tuambie Soka kwa namna gani alikuwa msaada nyumbani pale kwenye maisha?
Soka ni mtoto wa pili. Kwa nyumbani ni mtoto wa pili kwa kakaangu. Sababu yeye ni marehemu, mama yake ni marehemu.
Ni yatima.
Naam. Ndio.
Na pale makazi kuna wakati tumeambiwa kwamba anaishi na bibi yake na nini na vitu vingine kama hivyo. Hali za mabi mkubwa hawa ikoje?
Mpaka sasa hivi bibi yuko Moshi, amesafiri. Yuko Moshi kwa sasa. Ili kukaa na ndugu zake kuambia nini kinachoendelea.
Pole sana.
Asante.
Na huyo ni baba mdogo na Deusdedith Soka. Mwenyeji hapa.
Kwa nini? Mbona unaniuliza tena mwenyeji shehe?
Nataka kufahamu bana, wewe ni mwenyeji hapa au umekuja kwa ajili ya shughuli ya leo?
Ama na wewe ni wasiojulikana.
Wewe ni nani unaitwa?
Mimi naitwa Gaspar Francis Mbora.
Unaishi wapi hapa Dar es Salaam?
Swala la kuishi tuachane nalo. Kwa usalama wetu tuachane nalo, tuendelee.
Unazungumziaje tukio hili la leo? Na
tukio la leo liko kikatiba na sio tukio lililobuniwa. Maandamano ni sehemu ya watu kufikisha hisia zao kwa kile wanachokikubali ama kile wasichokikubali. Maandamano yako kikatiba. Jeshi la polisi wanachotakiwa kukifanya ni kutulinda, sio kutusambazia gari za kivita kama tuko vitani. Wangekuwa wana nguvu hii wangekuta washakamata wale wasiojulikana wanaotuteka, wanaotuvizia. Sasa hivi hakuna aliyoko salama shehe. Tunatembea na firimbi masaa yote kuona kwamba akitokeza hata noa mbele yako upige hata firimbi upate msaada. Ni nchi gani sasa hivi mtu anatembea kwa hofu na mashaka, alafu anakaa wanasema ni mambo ya kawaida tu?
Shida iko wapi? Wakati jeshi la polisi limesema kwamba kuna viashiria maandamano yenu ya kuvuruga amani ya nchi hii.
Kwa nini hivyo viashiria vya kuvuruga amani wasitafute hivyo viashiria vya watekaji? Kwa nini wasiseme kuna viashiria vya utekaji? Tumsikilize nani? Katibu mkuu wa CCM alisema kwamba kuna genge la watekaji. Katibu mkuu wa CCM.
Lakini yeye akasema kwamba njia ya kunusuru ni maandamano, kwamba inaweza kuwa njia sahihi.
Wale waliompiga Tundu Lissu risasi mpaka leo wamechunguzwa na nani? Na wamekamatwa na nani? Ili tuwaamini hao jeshi la polisi.
Hoja yako ni ipi hasa?
Hoja yangu ni kwamba waache raia wafikishe, waonyeshe hisia zao kwa mujibu wa katiba. Maandamano hatujabuni sisi, maandamano yako kikatiba. Hawa ndugu zetu wa jeshi la polisi wanaoyafanya leo na wao yatawatokea kwa watoto wao. Si wanazaa, si wana watoto. Akisikia mtoto wake katekwa na wasiojulikana atakuja kutugagi na mabomu hapa. Hizi haya mabomu wanaotumia haya, tunaweza tukaomba hata mataifa ya nje wasitupatie misaada, kwa sababu ndio anatumika kuja kutunyamazisha haya mabomu haya. Na risasi zinanunuliwa kwa kodi zetu. Leo Muhimbili wako watu wangapi wamelala hawana pesa za kuwatibia? Nchi gani mtu anachukuliwa kwenye gari mchana kweupe na SMG na pingu? Nani anatembea na pingu kama sio hawa maaskari? Kuna mtu ana pingu raia wa kawaida?
Lakini watu wanasema huko nyuma maandamano mliruhusiwa na polisi waliwapa escort kubwa kabisa. Lakini leo wameona kuna viashiria.
Polisi hatoi kibali cha maandamano. Polisi tunampa taarifa kwamba tunaandamana, sio kibali. Ieleweke hivyo. Na maandamano ni ya kikatiba, yako kikatiba. Sasa sisi hakuna siku moja tumewahi kuvunja katiba kwani tulifanya maandamano ya jiji zima la Dar es Salaam hapa. Kuna hata nzi, hata sisimizi ya kukanyagwa shehe. Leo kuna nini?
Ni kwa sababu polisi waliwapa ruhusa na waliona maandamano yalikuwa na
polisi. Shehe, chama cha siasa chochote hakipewi ruhusa na polisi. Nataka muelewe, msio mnapotoka. Chama chochote cha siasa hakipati ruhusa ya polisi wala ya Chama cha Mapinduzi. Jeshi la polisi wako sababu ya kulinda Chama cha Mapinduzi na sio raia. Tuelewe hivyo. Chama cha siasa hakipewi ruhusa na jeshi la polisi.
Chama cha siasa kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi na maandamano yako kikatiba. Kwa nini CCM wakitaka kufanya maandamano wamefanya mpaka Kizimkazi kule hawajazuiliwa? Kwa nini sisi tu ndio tuzuiliwe?
Kwa sasa wale ambao wanakufuatilia unawaambia nini? Kwa sababu inaonekana kuna wasiwasi umetanda na nafikiri ni watu wachache tu kama sio ambao mmejitokeza.
Shehe, wasiwasi kutanda ni uoga wao tu wa jeshi la polisi. Wala Chadema hatuko kwa sababu ya vita, tuko kwa sababu ya kushinikiza serikali ichukue mamlaka ya kutimiza yale ambao watu wetu wanauawa kila siku. Tumechoka kuuawa shehe. Mtu anaenda kumchomoa mtu kwenye gari. Usalama wote wanaotuwekea sasa hivi, kwa nini wasiweke usalama wao kudhibiti hao wasiojulikana? Na nataka achunguze jeshi la polisi gharama zilizotumika tangu juzi ni shilingi ngapi kuweka magari barabarani na salama yuko salama, wanaua ni akina nani? Watuletee basi hao wanaotuua. Hao wanaotuua watuletee, watuambie hii nguvu kubwa ambayo jeshi la polisi wanatumia, wangetumia kwenda kuwakamata hao wasiojulikana, sio raia ambao ni innocent kama sisi. Tutafanya maandamano na uzuri nchi, Umoja wa Mataifa wanaona kinachoendelea leo Tanzania sio kitu kigeni sana. Kwa nini ikifika ni Chadema kufanya maandamano kushinikiza serikali itimize lile takwa la kikatiba ambalo kwa mujibu wa katiba yetu jeshi la polisi lina haki ya kulinda raia na mali zake, lakini sasa hivi tumekosa wasiwasi nao, wana haki ya kuua raia na mali zao. Ndio tunasubutu kuisema kwa haki hii kinachoendelea sasa hivi hakuna aliyoko salama na wala hatuna imani nao tena.
Unaitwa nani?
Naitwa Eunice.
Unaishi wapi?
Naishi Kilakala.
Kilakala. Umekuja hapa kwa ajili ya
Mimi naishi Kilakala, ni mwenyekiti wa BAWACHA kata ya Kilakala.
sasa huyu inabidi akusikiliza kwa makini kabisa kilichokuleta. Sio nataka umsikilize. Tuambie kilichokuleta hapa Ilala kwa leo ni nini?
Mimi imenileta issue ya maandamano.
Ndio.
Yeah.
Na kwa namna mazingira unavyoyaona umeonaje?
Yaani kwangu mimi binafsi naona hivi. Nguvu iliyotumika leo kuzuia haya maandamano, laiti ingekuwa inatumika kipindi chote cha nyuma kutufanyia haya mambo, haya mambo yote yanayotendeka, wala hii vuguvugu yote inayoendelea Tanzania sasa hivi isingefika. Kakaangu atakaye anayeongea pembeni anaongea kwa sababu hajamfika. Mimi amenifika. Kakaangu mimi Mlai sijui yuko wapi. Sasa hivi huu ni mwezi, anakaribia mwezi. Sijui yuko wapi. Ni kakaangu mimi. Wakina Soka sijui, Mbise sijui. Sio unaelewa vizuri. Mbise kamwacha mke na mtoto mdogo. Mtoto anatambaa. Laiti hii nguvu inayotumika sasa hivi, kwa nini isingetumika mwanzo itulinde? Wale wangejulikana wako wapi?
Lakini polisi wamesema wanaendelea na uchunguzi. Kwa nini Chadema amkubaliani?
Kwa nini uchunguzi huo, uchunguzi kipindi gani? Kwa muda gani? Uchunguzi kwa muda gani kaka? Kama mtu kufa sikasha kufa na kashaoza. Uchunguzi huo hadi lini? Hivi nataka nikuulize swali. Soka amepigiwa simu na polisi, akamwita kakaangu, yuko kwangu. Mlai, naomba nisindikize. Unaenda wapi? Naenda Chang'ombe, nimepigiwa simu kwa ishi ya pikipiki. Sijui unanielewa vizuri. Amenyanyuka, ameenda. Mwisho tunaanza kupiga simu, simu hazipatikani. Sio ya kwake, sio ya dereva, sio ya nani. Haya. Leo unaniambia polisi wanafanya uchunguzi. Uchunguzi gani unaofanyika na polisi? Uchunguzi gani? Kuna uchunguzi ushauonaga ndani ya Tanzania umekamilika? Mheshimiwa Tundu Lissu alipigwa risasi. Mpaka leo uchunguzi unafanyikaga, hujakamilikaga. Lini sasa unakamilika?
Lakini jinai huwa inachukua muda mrefu wakati mwingine.
Jinai kwa kitu ambacho kiko sawa. Maana ni kitu ambacho kiko sawa. Unganisha muunganisho yote ya simu inaelekeza iko wapi, iko wapi, iko wapi. Haya, huyu mtu kaenda hivi, kaenda hivi. Ina maana huo uchunguzi unafanyikaga tu. Mtu anapanda kwenye gari. Kiongozi wetu wa nini amepanda kwenye gari, ameshushwa kwenye gari na polisi. Kwenye basi, sio gari binafsi. Ni na polisi. Amepiga hatua, mwisho tuna watu wanapata taarifa usiku wake amekufa. Aya, hapo unasema bado jinai tu, naendelea kuchunguza, bado uchunguzi huo mpaka lini jamani? Mpaka lini uchunguzi huu? Sisi tunaendelea kuumia mpaka lini uchunguzi unaendelea kufanyika tu?
Maandamano ya leo polisi walipiga marufuku mapema kabisa. Kwa nini hamjasikia katazo la polisi na badala yake mnaendelea kubishana na polisi?
Hilo ni jukumu la viongozi walioko juu. Na kwa sababu kibali walipewa.
Wewe si miongoni mwa watu ambao umejitokeza.
Sawa, lakini Lakini hatuwezi tukanyamaza.
Hujasikia kama polisi wamepiga marufuku?
Na mimi kama mimi
Ila ulisikia kama polisi wamekataza?
wamekataza, lakini mimi kama mimi siwezi nikaacha kuja. Kwa sababu gani? Nakijua kilichoko ndani. Na viongozi wangu wa kitaifa walishapewa kibali. Leo wanazuia ili iweje sasa?
Kama ulisikia wamekataza, kwa nini usikie maneno ya viongozi wako kwamba wamepewa kibali wakati wao polisi wamesema wamekataza, na wewe ulisikia kwamba polisi wamesema?
Kwa sababu wako kwa ajili ya kutunyanyasa na kutukandamiza. Serikalini ya kutukandamiza, ni ya kunyanyasisha. Mimi kama mimi siwezi nikanyanyasika. Nasemea binafsi.